Siku ya leo ambayo ni siku muhimu sana kwa maana katika taifa letu, lakini vile vile hata katika uongozi wa awamu ya sita. Tulikoanza, tunakoenda mpaka sasa hivi. Lakini kitu ambacho ni cha msingi sana kwa waandishi wa habari, nafikiri nimekuwa nikipata simu kila wakati kwa maana mbona mambo sisi hatuyashuhudii. Kwa hiyo tukafikiria kwamba wakati tunafanya majaribio ambayo ni mwendelezo wa majaribio, na siku ya leo ni muhimu kidogo, nitaelezea baadaye. Waandishi wa habari mkashuhudia hili tukio ili kuweza kuwahabarisha Watanzania kwamba reli yao tunaelekea katika hatua ya kuanza rasmi kama maagizo ya Mheshimiwa Rais yalivyotolewa, alivyoyatoa kwamba mpaka mwishoni mwa mwezi wa saba tu tumeshahakikisha tumeshaanza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Lakini mjue katika ujenzi wetu tunajenga kwa vipande. Kuna kipande cha kwanza cha kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, lakini kipande cha pili kutoka Morogoro kwenda Makutupora, na vipande vingine vinaendelea kutoka Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, then tuna Tabora Kigoma, na sasa hivi karibuni tutasaini mkataba wa kutoka Uvinza kwenda Msongati kwa maana ya kuunganisha na Burundi, baadaye inaenda mpaka Kongo. Kwa hiyo hii ni hatua moja muhimu sana katika kutekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mjue kwamba tunaposema testing, kuna watu wengine sasa kama tunafanya test leo, kwa nini tusianze kesho? Inakuwa ni wanasema ni series au ni hatua mbalimbali. Ujue hizi test tumezianza muda mrefu. Na katika ujenzi wa reli au reli unapoiona inaanza, ujue ni system ambayo ina vitu ndani yake vingi sana. Hii treni inatumia umeme, inapita kwenye njia, kuna mawasiliano, kuna system zingine ambazo zinasaidia katika uendeshaji, kuna umeme wenyewe kwa maana ya transmission line, lakini kuna umeme wenyewe kwa maana ya catenaries. Hizi zote ni system ambazo zinafanya kwamba ikisipofanya moja treni haiwezi kwenda. Kwa kupitisha kwa treni huku maana yake kwamba kuna kwenu ni ashirio la kwamba system zote zinafanya kazi. Kama kuna system ya umeme ifanye kazi, maana yake treni haiwezi kuondoka. Kama kuna tatizo la pengine la katika njia hawezi kupitisha treni. Kwa sababu treni sio kama barabara kwamba unaweza ukaenda tu hata kama kuna shimo refu unaweza ukapita tu, hapana. Kwenye treni kidogo kuna sensitivity hiyo. Sasa safari ya leo utofauti na testi zote ni kwamba safari ya leo nafikiri sehemu kubwa mlikuwa mkiona vichwa vya treni ndio vinavyofanya testi. Lakini leo tunafunga mabehewa na tumejilimit mabehewa. Hii treni inaweza ikafunga mpaka mabehewa 12 mpaka 15. Lakini nafikiri mabehewa kama 4 tu, ambao tutakuwa na nafikiri mawili ya business alafu matatu mawili ya economy class. Ambao vile ile muweze kuona nini ile mchanganyiko kwamba business class ikoje na economy class ikoje. Lakini kwa ujumla kwa maana ya size, business wanakuwepo kama watu takriban 48 tu. Lakini kwa maana ya economy wanaenda mpaka watu 78, 79. Kwa hiyo huo ndio utofauti mkubwa kwa maana ya size. Lakini viti vile mtaona kama kuna space kubwa ya watu wanaweza kukaa kidogo, kama na shughuli zake anaweza kafanya. Lakini hiyo ni kwa ajili ya kutaka na nyinyi waandishi habari kushuhudia ambao tunayafanya. Kwa testi zitaendelea, sio kwamba itakuwa ya kwanza. Baadaye tunategemea kwamba kwa maana ya Morogoro mpaka Dodoma wanamalizia kufanya test za transformer. Tunategemea wiki ya kwanza au ya pili TANESCO wataanza kuingiza umeme kutest kwa ajili ya umeme live sasa.